It's me, your lovely teacher Mengi. Ni mimi Mwalimu Mengi, mwalimu wako mpendwa. Leo nakuletea maneno ambayo yana maana sawa na kusema beautiful au handsome. Kwa kawaida wenzetu wazungu wana maneno tofauti tofauti. Kwa mfano, unapokuwa unazungumza Kiingereza hautakiwi kulirudia neno mara kwa mara. Kwa mfano, kila ukiongea unataka kusema neno beautiful, basi unatumia hilo beautiful, au unatumia hilo handsome, au unatumia hilo hilo kila wakati beautiful. Unatakiwa uwe na maneno tofauti ili kuleta radha. Lakini leo nimekuletea maneno ambayo wanatumia kwa maana sawa na handsome au beautiful katika lugha ya Kiingereza, hasa wale wenzetu waliozaliwa katika lugha hii. Karibu uangalie. Kwa mfano, tuna neno linaitwa radiant. Eh? Radiant. Eh? Radiant. Radiant. For instance, kwa mfano, umekutana, umemwona msichana mrembo kabisa au mvulana mzuri, eh? Anapendeza na kuvutia. Unasema, oh my God, he is radiant. He is radiant. Sasa kusema he is handsome. He is radiant. Kwa unasema, oh come on, the boy is radiant. Kwa maana is radiant is a handsome, okay? Au umemwona msichana unasema, oh, I have seen a girl there. She's very radiant. She's very radiant, okay? She's very radiant. Kwa hiyo unaposema radiant, radiant kwa maana unamaanisha mrembo au mvulana mzuri. Kwa unasema, oh, I have seen a girl there. She's radiant. She is radiant. She is beautiful. I have seen a nice, I have seen a boy over there. He is radiant. Unasema he is radiant. He is radiant ni handsome, okay? Tuna neno la pili tunatumia enchanting, eh? Enchanting. Enchanting. Enchanting, okay? Enchanting, it means mrembo, it means mzuri, handsome or beautiful. Eh? Enchanting. Okay, your husband is enchanting. Your husband is enchanting. Your wife is enchanting. Mke wako bwana enchanting, eh? Unamaanisha mke wako mzuri, mumeo mzuri. Kwa hiyo unatumia neno tofauti badala ya kutumia handsome au beautiful, unasema enchanting, eh? Your husband is enchanting. Eh, your wife is enchanting. Mzuri, anakuvutia hasa, anakuonyesha kwamba you feel kwamba you are a girl or you feel you are a boy, then you say he is enchanting, she is enchanting, okay? Tunaenda neno namba 3. Breathtaking, eh? Breathtaking. For instance, labda umekwenda uko sehemu umetulia hivi, labda uko katika matembezi yako kazini, uko kwenye gari, ukamwona msichana mrembo amepita pale, au mvulana mzuri umemwona na kuvutia pale. Kwa ile kile kitendo cha kuvuta pumzi, oh my God, he is breathtaking, eh? He is breathtaking. Kwa maana ni mzuri sana, nivutia mpaka nifanya nipumue. Oh, kwa unasema ile oh, he is breathtaking, eh? Ni mzuri, eh? Mrembo, sijui umeelewa vizuri. Unaweza muona msichana mzuri mavulana siku hizi wanapenda good shape, eh? Mpaka unasema it's beautiful, eh? Kwa hiyo unaweza kusema, oh my God, she is breathtaking, eh? She is breathtaking. Kwa maana amekufanya wewe pumzi mpaka umeshtuka kufanya. Kwa hiyo wazungu wanaita breathtaking, okay? Kwa hiyo sawa sawa na kusema mrembo, na kwa mwanamume kwa sawa sawa kusema handsome. Kwa hiyo unatumia breathtaking, okay? Tuna neno lingine captivating, eh? Captivating, eh? Captivating. Labda kwa mfano upo katika stage au uko umeenda fiesta au umekwenda sehemu yoyote ile kuangalia labda muziki, ndio anakuja pale labda Diamond anaanza pale mambo yake, yani jinsi alivyovaa na nini, amekuvutia yani kiasi kwamba mama mzuri, kwa unatumia captivating, eh? As captured, eh? Unasema he is captivating, eh? He is captivating, yani ni mzuri, au she is captivating, eh? She is captivating, she is beautiful. Sijui umeelewa vizuri. Tunaenda neno lingine tunasema exquisite. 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 Okay, my wife is exquisite. My husband is exquisite.
Ni mzuri, mume wangu ni mzuri, mke wangu ni mzuri. Ni mimi Teacher Mengi nakuletea maneno ambayo wenyewe wenye lugha yao wanaongea. Hivyo tujifunze na tujitahidi kuyaongea ili tuwe waongeaji wazuri like a native.